Naam, mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko Mashariki ya Kati, tunafahamishwa kwamba jeshi la Israel liliendelea siku ya Jumatatu kufanya mashambulizi mapya kadhaa kwenye maeneo ya Hezbollah nchini Lebanon, siku chache baada ya kuuawa kwa Hassan Nasrallah. Hezbollah ilitoa maoni yake juu ya kile ilichokiita habari zinazosambazwa katika baadhi ya vyombo vya habari kuhusu hatua za shirika la ndani ya uongozi wa Hezbollah baada ya kifo cha kishahidi cha Nasrallah, ikisema kwamba sio muhimu na hauwezi kutegemewa isipokuwa tamko rasmi litatolewa kuhusu uongozi wa Hezbollah. Saa chache baada ya saa 6 usiku, jeshi la Israeli lilisema kuwa ndege yake ilishambulia maeneo kadhaa ya Hezbollah katika bonde la Bekaa la Lebanon. Miongoni mwa maeneo yaliyoshambuliwa ni vipande vya kurushia roketi na majengo ambapo Hezbollah ilihifadhi silaha, gazeti la Times of Israel liliripoti likinukuu jeshi hilo. Limeongeza kuwa jeshi la Israeli lilishambulia kwa mabomu maeneo mengine kusini mwa Lebanon yanayotumiwa na Hezbollah kutekeleza operesheni za kigaidi dhidi ya Israeli. Katika saa za mwisho za Jumapili, msemaji wa jeshi la Israeli alisema kupitia Telegram kwamba ndege za jeshi la anga zilishambulia makumi ya shabaha za magaidi nchini Lebanon, ikiwa ni pamoja na majukwaa ya kurusha makombora yaliyoelekezwa katika eneo la Israeli na maghala ya kuhifadhi silaha. Wakati hayo yakichomoza, tunafahamishwa kwamba kundi la wanamgambo wa Kipalestine lilisema siku ya Jumatatu kuwa viongozi wake watatu waliuawa katika shambulizi la Israeli huko Beiruti, likiwa ni shambulio la kwanza ndani ya mipaka ya miji, huku Israeli ikizidisha uhasama dhidi ya washirika wa Iran katika eneo hilo. Chama cha Popular Front for the Liberation of Palestine PFLP kilisema viongozi hao watatu waliuawa katika shambulio lililolenga wilaya ya Kola ya Beiruti. Shambulio hilo lilipiga ghorofa ya juu katika wilaya ya Kola katika mji mkuu wa Lebanon, mashuhuda waliliambia Reuters. Hakukuwa na maoni ya mara moja kutoka kwa jeshi la Israeli. Kuongezeka kwa mashambulio ya Israeli dhidi ya wanamgambo wa Hezbollah nchini Lebanon na wanamgambo wa Houthi nchini Yemeni kumezusha hofu kwamba mapigano ya Mashariki ya Kati yanaweza kutoka nje ya udhibiti na kuteka Iran na Marekani, mshirika mkuu wa Israel. PFLP ni kundi jingine la wanamgambo wanaoshiriki katika vita dhidi ya Israeli. Israeli siku ya Jumapili ilianzisha mashambulizi ya anga dhidi ya wanamgambo wa Houthi nchini Yemen na makumi ya maeneo yanayolengwa na Hezbollah kote nchini Lebanon baada ya awali kumuua kiongozi wa Hezbollah. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.